Asante Mheshimiwa. Mchangiaji anayefuata ni Mheshimiwa Juma Ali Khatib, baadaye Mheshimiwa Yahya Rashid, na kama muda utatosha atachangia Dr. Sudi Nahodha. Mheshimiwa, naomba mtumie dakika 10 10.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kupata fursa hii muhimu sana. Kwanza nampongeza Rais wa Zanzibar kwa kumteua Mheshimiwa Waziri huyu kijana kufanya kazi hii. Anafanya kazi vizuri sana. Hongera sana waziri, kwa kweli sisi tunakuona juhudi zako. Lakini pia nampongeza na katibu mkuu wako. Katibu mkuu wako anakusaidia vizuri, kijana mdogo, lakini kwa kweli naye anafanya kazi ambayo kwa inakwenda kutokana na matakwa ya serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi naomba kwanza nianze kuzungumzia swala la vijana. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imejitahidi sana katika kuwawezesha vijana, lakini mimi nataka tujiulize sisi waheshimiwa pamoja na wazee, hivyo vijana wetu wanafeli wapi? Fursa zipo nyingi zinatolewa. Mimi na kamati yangu ya PSC kwa mara kadhaa tumekuwa tunapita katika kuangalia miradi ya maendeleo ya vijana. Utakuta Mheshimiwa Naibu Spika, imejengwa ile greenhouse, visima vipo, mradi wa kilimo umefanywa lakini unakufa, vijana wanashindwa kujiendeleza. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, hebu tujiulize kuanzia hapa uwanja wa ndege mpaka kufika Amani, angalia kuna gereji ngapi? Gereji za magari. Utakuta kuna gereji nyingi, lakini wafanyakazi wa gereji si vijana wenye asili ya Zanzibar. Angalia kuna kawoshi ngapi? Wanaofanya kazi kawoshi si vijana waliozaliwa Zanzibar, ni vijana kutoka bara. Angalia kuna saluni ngapi za kike na saluni ngapi za kiume. Wafanyakazi si vijana ambao kwa watoto wetu. Angalia kuna wauza chips wangapi mjini Magharibi, si vijana, asilimia kubwa sana vijana wetu. Serikali imetoa fursa na kuwawezesha. Ninalotaka kusema vijana wetu ni wavivu, hawapendi kufanya kazi. Tukubali hilo. Wanakuja vijana kutoka bara hapa, baada ya miezi 6 utakuta ana chumba cha kupanga, ana kila kitu, anapeleka pesa kwao, na baada ya muda anajenga. Hivyo sisi hatukuwa vijana hapo asili, lakini malezi haya ya kwetu sisi wazee, hebu tujiulize tumekwama wapi? Tujiulize tumekwama wapi, kwa sababu mipango inakuja, vijana wanapewa miradi, tunakwenda kukagua, lakini miradi ile inakufa. Kuna miradi ya pilipili, kuna miradi ya kilimo, kuna miradi ya mboga mboga, kuna miradi ya hayo ma greenhouse. Ni wachache mno wanaopenda kufanya kazi. Kwa hiyo mimi nadhani wizara iendelee kutoa elimu kubwa sana kuweza kuwasaidia hawa vijana. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, hata ukiangalia hawa mafundi washi hawa wanaojenga au vibarua wale, asilimia kubwa ni vijana kutoka Bongo. Nyote hapa mnajenga na mnaona watu wanaojenga. Tujiulize vijana wetu kwa nini hawachukui kazi hizi? Kwa sababu labda tu ni malezi tulowalea. Kwa hivyo mimi naona ifike wakati sasa tubadilike. Kazi mheshimiwa ni ile kazi ya staha, unaweza kupata fedha. Lakini kuna wengine wanasubiri kazi kuajiriwa. Kila mwaka tunazalisha vijana makundi kwa makundi, wenye elimu, wasiokuwa na elimu kubwa, watapata kazi wangapi serikalini? Kwa hivyo mimi naomba wizara sasa ije na mpango maalumu wa kuwaelimisha vijana kwamba kazi ni kazi muhimu, kazi ya staha. Waziri wa uwezeshaji pale anajitahidi katika kuwasaidia vijana, kuwawezesha waweze katika vikundi vyao, lakini ukienda kuangalia ni wachache ambao kwa wanafanya vizuri. Kwa hivyo mimi naomba kuishauri wizara waliangalie vizuri jambo hili ili vijana wetu waamke sasa, wachangamkie fursa hizi zilizotolewa waweze kufanya kazi. Mheshimiwa, nataka kuzungumzia swala la waandishi wa habari. Waandishi wa habari ni muhimili muhimu sana katika taifa letu. Tunajua kuna mihimili mitatu mikubwa ya serikali, lakini na kundi hili la waandishi wa habari ni kundi muhimu sana. Kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, wanasaidia katika kuweka hali ya amani na utulivu wa nchi. Mwandishi wa habari kalamu yake akiitumia vizuri Nchi itakwenda vizuri. Lakini mwandishi wa habari akiitumia kalamu vibaya, basi anaweza kuichafua nchi mara moja.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.